Hili la uzazi, kwamba sheria imesema wazi fao la uzazi kwa wanachama wanawake, tena si wanawake tu, watakapojifungua. Kwa automatically hilo linatu exclude sisi wanaume, kwa sababu there is no way unaweza ukajifungua.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman amewataka wakurugenzi wa utumishi wa serikali kutoa mafunzo kwa waajiriwa wao ili kutoa michango sahihi katika taasisi ya ZSSF ambayo atawawezesha kupata mafao bora na kukidhi mahitaji yao katika kipindi cha kustaafu. Akifungua mafunzo kwa wakurugenzi wa utumishi wa serikali katika ukumbi wa Michenzani Mall, amesema utoaji wa michango kwa wanachama katika taasisi hiyo itaweza kuwanufaisha kiuchumi na kupata maendeleo katika jamii yao.
ZSSF wameona kuna haja hii. Na kwa nini wakurugenzi wa utumishi? Sasa tuulizane masuala haya. Kwa nini asije mkurugenzi mipango? Kwa nini asije wahasibu? Kwa nini wasije watendaji wengine? Kwa nini wakurugenzi wa utumishi? Bahati nzuri mimi ndo waziri wa utumishi sasa hivi. Sasa changamoto za kiutumishi ziko nyingi, na nyinyi mnajua hivyo, unless hamziconsider tu. Manunguniko ya wafanyakazi wetu ni mengi sana, hasa hasa hivi sasa tokea tumeanzisha 98 utaratibu huo 1998 tulipoanzisha mfuko wa hifadhi huo.
Sambamba na hayo, Waziri Harun ameipongeza ZSSF kwa kutoa pensheni kwa wakati kwa wanachama wake.
Lakini je, leo wafanyakazi wetu wanaridhika na hicho ambacho kinatendeka sasa hivi? Je, wanafahamu nini maana ya mfuko wa hifadhi ya jamii? Wanafahamu namna gani ZSSF wanakokotoa? Na sasa hivi imeanzisha system nzuri. Ukienda kwenye mfumo tu ile system unatazama zile formula zinavyo calculate. Hongereni sana. Lakini tatizo linalotokeza ni nini? Baadhi ya wakurugenzi wa utumishi ni responsible. Mfanyakazi tarehe ya kuajiriwa, tarehe ya kuzaliwa, kumbukumbu zote muhimu ziko kutumishi, kwa sababu ndio unayemwajiri yule.
Naye mkurugenzi wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF Nasor Shaban Amer amesema uchangiaji usio sahihi kwa wanachama wao ni moja ya changamoto inawakabili na kuwapelekea wanachama hao kuwa na malalamiko wakati wa kupewa pensheni zao na kinua mgongo.
Mheshimiwa Waziri, mfuko wa hifadhi ya jamii tunaita ni kama kisanduku bubu. Japo si kweli, lakini kama kisanduku bubu. Kisanduku bubu kile kuna mtu ambaye kawekewa, kuna ufunguo, lakini kuna mtu ambaye kila siku anadunduliza kidogo kidogo. Kwa hiyo kila siku kisanduku bubu ukiwa unatia fedha nyingi, siku ya kupewa ufunguo wako ukifungua unapata fedha nyingi. Lakini kama kisanduku bubu kuna siku nyingine fedha zinawekwa, kuna siku nyingine haziwekwi, nyingine zinawekwa, siku ambayo utakifungua basi utakutana fedha kidogo. Sasa kumekuwa kuna tatizo kubwa sana hasa la wastaafu wanapotaka kupewa mafao yao, tunapoangalia michango yao miezi mingi inakosekana ile michango yao. Kwa sasa unaona mstaafu anakuambia mimi nimefanya kazi karibu miaka 30 lakini mbona napata hichi, na kuna mwenzangu vile vile tuko sawa, yeye mbona anapata hiki. Kwa hiyo ukiangalia ile statement yake kuna michango mingi pale haijafikishwa. Pengine ni tatizo la ZSSF au labda ni pengine labda ni tatizo la mwajiri wake.
Akitoa mada katika mafunzo hayo, meneja TEHAMA wa ZSSF Haji Amer amesema utumiaji wa kulipa kwa mafunzo ya kielektroniki ni sahihi na unahifadhi fedha katika hali ya usalama.
Una faida nyingi. Moja hapo kwanza, mwandaaji wa hii michango ya wanachama anafanya hilo akiwa nyumbani au ofisini kwake. Akishamaliza kuiandaa katika huo mfumo wa kielektroniki, hatolazimika kuja kuiwasilisha. Utaratibu wa awali au wa hapo mwanzo, na baadhi ya taasisi bado zinaendelea, ile michango inakuwepo katika karatasi, orodha ya waajiriwa wote ambao wanafanya kazi kwa chini ya mwajiri fulani inakuwepo, na viwango vyao vya mishahara na kile kima cha michango hasa wanayowasilisha inakuwepo. Sasa utaratibu wa sasa hivi hautokuwa kwenye muundo wa karatasi. Ataandaa akiwa huko ofisini kwake au nyumbani, ataiwasilisha ZSSF akiwa huko huko, na atafanya malipo akitaka akiwa huko huko. Inategemea sasa na anatumia njia gani na kama benki ambayo anaifanyia malipo imemwezesha. Hiyo ndo maana pana hasa ya mfumo au uwasilishaji wa michango kwa njia za kielektroniki. Kwa maana hata risiti baada ya kuiwasilisha hiyo michango pia tunakupatia kwa njia za kielektroniki. Sasa faida ni hiyo, kwanza inakuwa ni urahisi wa kufanya hiyo, lakini kumbukumbu pia zinabakia pande zote mbili. Kwa hiyo anayetuma hiyo michango Na sisi tunapata kwa muda wote.
Akifunga mafunzo hayo, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Katiba Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Seif Shaban Mwinyi, amewataka wakurugenzi waandae utaratibu wa kutimiza wajibu wao kwa wakati ili kuwasaidia mfuko wa hifadhi wa jamii kutoa mafao kwa wastaafu kwa wakati uliokusudiwa.
Lakini pia utumishi tumetoa mwongozo kwamba kwa yule mtumishi ambaye ama tarehe au mwezi wa mwaka wa kuzaliwa utakuwa una utata utata, basi huyo tarehe yake ya kuzaliwa itachukuliwa ni tarehe 31 ya mwezi wa Juni, mwezi wa Julai. Mwezi wa Juni nadhani, mwezi wa Juni. Kwa hivyo kwa kweli utumishi tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu hizi kasoro hizi zilizokuwepo tuweze kuzifanyia kazi. Kwa hivyo yule ambaye ana utata utata, na wapo wengi tu, kwa hivyo huyo, na wapo wengine tayari wameshastaafishwa, mishahara yao ishakuwa blocked, lakini tunamrudisha kazi, na mifano ipo hai kabisa. Tunasema tunatoa maelekezo, huyu arudishwe kazini, aendelee na utumishi, alipwe mishahara yake mpaka tarehe 31 mwezi wa Juni, hapo ndo astaafishwe.
Wakitoa shukrani kwa taasisi ya ZSSF, wakurugenzi wa taasisi za kiserikali ambao wamepata mafunzo hayo wana haya ya kusema.
Shiriki hapa leo mafunzo ambayo yametolewa na wenzetu wa ZSSF. Wametuita watendaji wa kati wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lengo kuu likiwa ni kujaribu kutufahamisha umuhimu wa integration baina ya taasisi za serikali pamoja na ZSSF katika kuhakikisha kwamba suala la michango ya wanachama wa ZSSF kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inawasilishwa kwa wakati na kwa usahihi. Na wamejaribu kuzungumza kwamba kuna changamoto nyingi. Kuna changamoto kwamba watu wanachelewa kupata zile benefits zao soon wanapostaafu, na sababu ya msingi ikiwa data zinakuwa haziko vizuri sana. Mara nyingi watu wanaohusika na utumishi kwenye taasisi za serikali kunakuwa na matatizo ya taarifa kwenye zile personal files za wale wahusika.
Umuhimu wake haya mafunzo yalihitajika, hasa kilichonitia hamasa zaidi au kilichonivutia ni jinsi ya mtu kuweza kuweka au kuchangia mafao kwa njia ya kielektroniki. Hapo nyuma tulikuwa tuna matatizo sana ya missing contributions, lakini kuweza kuweka mafao kwa njia ya kielektroniki imekuja kuondoa hili jambo kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja mafao yanaonekana na yanaweza kuchangiwa moja kwa moja kimtandao. Kwa hiyo ile error au human error inapungua kwa kiasi kikubwa. Na yani kuna integration na cooperation baina ya ZSSF na sisi watendaji ambao tunahusika na mafao ya hao wanachama. We unaona, we mwenyewe kama afisa utumishi au mhasibu anaweza kufuatilia kwa ukaribu zaidi vipi mafao yanaingizwa, yanakatwa, kwa kifupi imekuwa more transparent.
Mafunzo hayo ya siku moja yametayarishwa na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar, ambayo yana lengo la kuwapa elimu watumishi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar juu ya umuhimu wa kuwahisha taarifa kwa wastaafu ili kutatua changamoto za kuchelewa kwa pensheni zao pamoja na kinua mgongo. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.